Saidia kusema aliyeungwa na Bwana kwa sauti nzuri kabisa. Aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Kuna ile andiko ambalo Yesu alisema, akaaye ndani yangu na mimi ndani yake. Sisi tunalifahamu watu wa Mungu. Swali rahisi, mtu akiwa ndani yako na wewe ukawa ndani yake, nani yuko ndani, nani yuko nje? Wote mko ndani na wote mko nje. Aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Maana yake huzikuti roho mbili, umeungamanishwa na Bwana. Si ndio maana Biblia inasema sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Haleluya. Ndugu zangu, hakuna upendeleo kama huo chini ya jua, kwamba umeungwa na Bwana ukawa mwili wake na roho wake ukashikamanishwa naye kuwa roho moja naye. Ni maombi yangu na dua yangu, Mungu atushukie wiki hii. Naomba nisikie amina yenye afya kabisa kabisa. Ni maombi yangu na dua yangu, Mungu atushukie wiki hii. Naomba tuseme kujitambua. Ni ile hali ya kujua, kuelewa au kufahamu jinsi ulivyo na kile ulicho nacho. Hali ya kujua, kuelewa au kufahamu jinsi ulivyo na kile ulicho nacho. Mwingine anasema sasa, mchungaji, kujitambua na Pentekoste wapi na wapi na Roho Mtakatifu. Ndio maana nikasema tunaweka msingi. Msingi mara nyingi waga unaga sura nzuri, ni mawe tu yamerundikwa hapa, yamepigwa simenti. Utakapoanza kujenga tofali na kufanya finishing, jengo linakaa vizuri na kila mmoja anaburudika. Nimesema kujitambua, ile hali ya kujua, kuelewa au kufahamu jinsi ulivyo na kile ulicho nacho. Hii inajumuisha kufahamu tabia yako, inajumuisha kujifahamu tabia yako, kufahamu uwezo ulionao, kufahamu mapungufu yako, lakini pia kufahamu ndoto ulizonazo. Ni muhimu sana kujifahamu tabia yako. Ruhusu watu wakuambie jinsi ulivyo. Ninajua kuna wengine watakuja kukuambia au kukukosoa au kwa nia isiyo njema, lakini wewe tumia kile ambacho unaambiwa kwa nia njema na kwa nia mbaya, wewe kitumie kwa faida. Chochote ambacho kinakuja kwako, iwe kwa nia njema au kwa nia mbaya, kikuachie faida. Nishakamwambia shetani, tuma watu wote unaowatuma, inukia unavyoniinukia, mwisho wa lile jaribu unaniacha na faida. Yaani mpaka ifike mahali wewe anajiuliza, nikamjaribu au nisimjaribu? Maana yake nimpelekee faida au nisimpelekee? Mtihani pekee unaweza kumpa shetani mpaka akachanganyikiwa ni kila anapokuja na kuacha umepanda level. Kila jaribu linaniacha nimemkaribia Mungu zaidi. Kila jaribu linaniacha kiwango cha maombi kimepanda. Kila jaribu linaniacha kiwango cha kutafuta neno na kweli yake kimepanda. Kwa kila anapokuja najiandaa kwa promotion. Haleluya. Kwa usisumbuliwe na midomo ya watu. Watu huwezi ukawabadilisha. Kuna makundi matatu ya watu duniani, popote utakapoenda utawakuta. Wapo watakao kuona wewe wa maana sana. Wapo watakao kuona mbona wa kawaida rafiki yangu huyu. Kuna wengine mbona hovyo. Yaani kila utakachokifanya ni hovyo. Hata kama utakuwa unambeba kila siku asubuhi mgongoni kumpeleka kazini, bado anasema mgongo wenyewe mgumu. Ndugu yangu, usihangaishwe na nani anasema nini. Vikija wewe vichukue, halafu vichukue kama mira, kama kioo cha kuangalia maisha yako. Boresha utu wako. Na hakuna kitu kinamuuma mbea kama kukuona unazidi kuboreka kila siku. Na naona Mungu, Daudi alisema hivi, wewe Mungu ni wa ajabu, waandaa meza mbele yangu machoni Pa watesi wangu. Hebu sema amina iliyoshiba. Wanapokuinukia ndio Mungu anakuuliza, chakula gani tafadhali? Si ndio maana ya kuandaa meza machoni pa watesi? Wanasaga nyama huko wanakata kuku. Maana hawawezi kukugusa. Wewe na Roho wa Bwana ni roho moja. Kuna mahali umefichwa. Hebu sema amina iliyoshiba. Katika viumbe wasiokuwa wa kawaida, unakumbuka barabara ya 13 waliimba akasema, katika viumbe vilivyoumbwa duniani binadamu kaumbika kuliko vyote. Ukijifahamu tabia yako utaondoa ile hali ya kujihesabia haki wakati wote. Amen. Jifahamu tabia yako, halafu itakusaidia sana kuboresha mambo. Amen. Mwambie jirani yako, unajifahamu tabia yako, lakini wewe. Bwana Yesu na asifiwe. Lakini pia jifahamu uwezo ulio nao. Kila mtu kuna kitu Mungu amewekeza ndani yako. Kuna mtu mmoja anapenda aliandika statement moja akasema, hatukuja duniani kuzurura, tumekuja kufanya kitu. Mungu hajakuweka hapa bure. Angalia tu viungo, nimesema sisi ni viungo kwenye mwili wa Kristo. Nitajie kiungo kimoja mwilini ambacho hata kama kikiondolewa hakuna hasara. Kila kiungo kina wajibu wake. Hauko duniani hapa bure. Usijidharau. Mungu amewekeza ndani yako. Nasema Mungu amewekeza ndani yako. Niliwaambia washirika pale, mtakuwa wote ni madaktari kwenye hospitali moja, lakini wewe utakuwa ni daktari mwenye tofauti ndani yake. Mnaweza mkawa wote ni walimu, wote utakuwa ni mwalimu mwenye tofauti ndani yake. Mnaweza mkawa wote wafanya biashara, biashara ya aina moja, lakini wewe utakuwa ni mfanyabiashara mwenye tofauti ndani yake. Una uwezo wa kusema amina iliyoshiba. Unajua ukisimama sawa sawa, wewe ndio nabii wa maisha yako. Biblia inakwambia aliye dhaifu na aseme mimi nina nguvu. Maana yake unajitabiria mwenyewe, lazima nitoboe, lazima nifanikiwe. Sina haja ya mtu mwingine kuniambia, neno lilishaniambia. Kila aombaye atapewa. Kwa hiyo solution ni nini? Ni kuomba. Leo hii hutaki kuomba, unataka ulipie maombi. Hutaki kusoma neno, unataka usomewe neno. Unaenda kwa mtumishi wa Mungu, unaona nini ndani yangu? Hata mimi ukija hivyo, hata kama sina ufunuo, nikikuangalia tu sura yako najua kisaikolojia tu Mungu ananionyesha kuna kitu kigumu kwenye maisha yako. Nani ambaye hana kitu kigumu kwenye maisha yake hapa? Maana kama hela unayo, kuna ugumu wa uzazi. Kama uzazi unao, kuna ugumu wa amani ndani ya ndoa. Yaani kila mmoja kuna kitu kagumu. Kwani ya, kuna kitu ambacho kwa muda mrefu, ya, Roho anasema na mimi, kuna kitu muda mrefu kimekusumbua. Na ni kama kwenye familia, familia gani haina issue? Challenge zote, changamoto zote ambazo unakutana nazo ni zile ambazo Mungu ameziruhusu, ambazo zitaondokana kutokana na uwezo ambao uko ndani yako. Ndio maana alisema hakuna jaribu linalompata mtu lililo zaidi ya uwezo wake. Maanake namna alivyokuumba na kukudesign, hiyo changamoto ni size yako. Mimi nasema hivi, shetani akitokea mbele yangu achague mambo mawili. Nikisema toka, akaondoka, bahati yake. Nikisema ya pili toka, yupo tu. Na ya tatu toka, yupo tu. Sipotezi nguvu zangu kuendelea kumwambia toka, napanda juu yake, naendelea na safari. Kuna vitu vingine kwenye ndoa yako unafunga, unasambaratisha na kuharibu na kuteketeza. Hama, potea. Ukifumbua macho liko pale pale. Sasa dawa yake ni nini? Chukua neno, liweke ndani, simama na neno, kanyaga hilo jaribu kwa neno la Mungu. Kwamba ndio unaonekana uko ndani ya nyumba yangu, lakini nakwambia wewe ni wa kushindwa na hauna mamlaka. Chapa mwendo na maisha yako, lazima kieleweke. Kuna vitu Mungu ameviweka vya kusema toka, vinaenda. Kuna vitu Mungu ameviweka kwa ajili ya kukuimarisha kiroho, kukupeleka daraja nyingine. Anataka hivyo vitu vije viondoke kwa wewe kusimama katika neno. Haleluya. Unainukiwa kazini, toboa pale pale katikati ya watesi wako, wamuone Mungu aliye naye. Amen. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Wewe ni mtu wa kipekee. Hebu weka mkono kifuani, sema mimi ni mtu wa kipekee. Tambua upekee ulionao, na ukishajua upekee ulionao, wekeza nguvu zako zote kuboresha lile eneo la kwako, maana hautafanikiwa nje ya kile ambacho una uwezo nacho. Ni mfanyabiashara, weka nguvu. Mtumishi wa umma, weka nguvu. Ni mtumishi wa Injili, weka nguvu kwenye eneo hilo. Wekeza kwenye eneo hilo.